Kinara wa Azimio Raila Odinga leo ameongoza kampeni za mrengo huu kaunti ya Bomet na Kericho, ambapo amewataka wenyeji wa kusini mwa bonde la Ufa kumpigia kura kwa wingi mwezi ujao. Odinga ambaye aliandamana na mgombea mwenza Martha Karua amewahakikishia wenyeji kuwa serikali yake itawajumuisha Wakenya wote. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Odinga na Karua walirindima ngoma ya Azimio katika kaunti za Bomet na Kericho. Gogo hao wa Azimio wakipokelewa uwanjani Moi mjini Kericho kwa vifijo. Odinga amewataka wenyeji hapa kumuunga mkono mara nyingine tena kama vile walivyofanya mwaka wa 2007.
Hawa Wakale walikuwa wanaita mimi Arap Bibei. Huyu ndiye Arap Bibei yule yule. Sijabadilika. Bado mimi niko Arap Bibei tu.
Wakati wa coalition government ile, kwa hiyo miaka 5, sijui kama baba anakumbuka, in the 5 years, kwa vile viti vya mawaziri 17, 8 walitoka bonde la Ufa.
Odinga akipiga teke madai kutoka kwa wapinzani wake wa Kenya Kwanza waliomtaka akunje jamvi lake la kisiasa.
Si mimi niko kijana? Anasema ati Raila aende Bondo. Kufanya nini Bondo?
Mgombea mwenza wa Odinga Martha Karua akinyenyekea kuwataka wapiga kura kumpa Odinga nafasi ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu mwezi ujao.
Ukiniita madhe nitaitika, na madhe akiweko shida zako hatutasahau.
Hapa Kipsigis tunakuita the fifth. Baba the fifth, semeni the fifth. Baba namba ngapi? Sema the fifth. The fifth. The fifth.
Mwaka huu tunaenda uchaguzi, tufungulie mlango ya State House. Baba Raila Amolo.
Inaonekana kifunguo ya State House imepatikana Kericho. Wacha alete jamaa.
Odinga amesema kuwa serikali ya Azimio itapiga marufuku utumizi wa mashine ya kuchuma majani chai ili kutoa ajira kwa vijana. Kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wamewataka wenyeji wa eneo hili la Kericho na Bomet wapiga kura ifikapo Agosti 9, akiahidi kuwa iwapo watachukua hatamu za uongozi watahakikisha kwamba serikali itakuwa ya jumla. Odinga ataelekea katika maeneo bunge ya Narok Kaskazini, Narok Kusini na Narok Mashariki hapo kesho. Stephen Leto, runinga ya Citizen, kaunti ya Kericho.